Za misimu mingi sana. Hebu tupe tofauti ya hii mpya ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho na jezi nyingine.
Kabisa. Kwanza sisi tunasema tumepoa.
Mmepoa.
Tumepoa. Alafu ukizingatia bei. Bei yenyewe umeisikia?
Hivi ni ngapi?
Bei 50,000, lakini hebu angalia.
Mimi nikajua 35.
Angalia umati wa watu ulivyo.
Noma sana.
Kwa hiyo kwanza tumshukuru bosi wetu kabisa GSM, lakini pia tumshukuru Ngowi kwa ubunifu mkubwa, ametengeneza kitu kizuri. Anakuambia basi ige au ufe. Sasa na wengine nao waige sasa kitu kama hicho. Kwa hiyo tuna enjoy, tunafurahi.
Na anaiga. Na anaiga.
Wapo wengi, kwa hiyo kwanza kuwataja hapa nitawapromote. Kwa hiyo kwani ni mpromote mtu? Kwa hiyo tunashukuru Mungu, lakini pia tuwashukuru wote ambao wamefanikisha hili swala. Kwa hiyo tuna enjoy, umeona kama jezi imetulia mwilini.
Naona mpaka kijasho. Umefight sana.
Yani nimefika toka saa 12 asubuhi.
Umefika saa ngapi?
Sasa hivi ndio napata sijala, naiwaza kila nikilala nikishtuka nawaza jezi nitaipata.
Hujalala, yani hujalala. Kwa jana zinazinduliwa akasema
Tapata nimechukua tatu, kwa hiyo nyingine kwenye gari kule.
Uliona ile ya Maya Momo, umepata tatu zote.
Kwa hiyo nyingine kuna mtu mwingine ameniomba nimpelekee, kwa hiyo kuna mtu yuko pale anachukulia.
Bei ni kubwa, yani ukilinganisha na jezi ambazo huwa zinakuwa za ligi kuu, lakini tumeona ni msululu wa watu, ni ubora wa jezi.
Yeah. Ni ubora, no, jezi wewe mwenyewe umeona.
Hawa wananchi ndio kiburi tu mmeamua. Alafu leo siku ya kazi ujue.
Tuko hapa umeiona jezi. Ni kweli ni quality. Ni nzuri sana, uzi umetulia kama wanasema umepoa, lakini vile vile ni mapenzi. Sawa, wananchi wana mapenzi na timu yao. Tuna mapenzi na timu yetu. Vinginevyo tusingejaa hivyo. Kwa hivyo ndivyo tulivyo na tutashirikiana na vingine na vingine vinavyokuja. Kwa shout out kwa wananchi wote ambao wamejitokeza kwa kununua hizo jezi, lakini pia tusiachane, lingine linakuja tufanye hivyo hivyo. Yeah.
Bwana, maswaiba zenu kwa maana Simba na wao wameshiriki michuano, walikuwa na jezi zao za Visit Tanzania. Ukikompare na hii
Hapana, yani usijaribu tena kuuliza kitu kama hicho au usiongee kitu kama hicho. Yani huwezi kucompare usingizi na kifo. Ni kitu kingine.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile hata nusu hii hapa ifiki.
Usingizi sio nusu, hata theluthi haifiki my dear. Kwa hiyo yani usijaribu tena. Hii jezi Ngowi amelala, amekaa, yani unajua ametumia muda mrefu ku create hichi kitu.
Hii unaruhusiwa kuvaa wapi?
Kwa hiyo yani ukianza kusema una compare na vitu vingine no, utamshusha nani Ngowi. Kwa hiyo ni mtu mkubwa, nimempenda, ni mbunifu. Kwa hiyo tunashukuru sana Ngowi, shout out.
Sawa, hii unaruhusiwa kuvaa wapi? Unaivalia wapi?
Jioni nina kitchen party. Jioni na kitchen party. Kwa hiyo tena na nyingine nitatinga ile nyingine na kutoka nyingine ile ya kijani ile. Kwa jioni na kitchen party.
Sema umeizimia ipi? Ipi? Hii ya kuna hii ya blue, kuna ile nimeona rangi fulani hivi, kuna nyingine kama ya njano kama na kijani jani.
Kuna njano na kijani pia.
Ipi ambayo imekukosha sana?
Zote ndio maana mimi nimechukua zote.
Kabisa.
Yeah, nimeanza na hii. Always mimi nimeanza na hii, afu itafuata kijani na nyingine njano. Lakini nimechukua zote na zote zina ubora ule ule, zote zimetulia.
Hatujazoea mnavaa jezi zenye rangi kama ya blue blue misimu mingi sana. Tumezoea zile nyeusi, nyeusi ndo za maangamizi. Nadhani hii pia imekuwa bora kubadilisha taste kidogo.
Ndio maana ya ubunifu. Ndio maana ya ubunifu. Kwa hiyo kama tunaongelea ubunifu, like ameona kuwa blue, labda tuweke blue kidogo itavutia, lakini pia inaweza ikaleta changamoto uwanjani kidogo na watani wetu. Kwa hiyo shout out.
Na watani zenu mnajiandaa na nini na nini?
Yeah, tumejiandaa na kimataifa, kwa hiyo tutajitokeza kama tulivyojitokeza kununua t-shirts, lakini tutaenda pia, yani kokote aliko timu yetu na sisi tutaenda huko huko, tutavalia hizi jezi fresh, tutatokea kwa wingi hapo.
Ungetamani nini kifanyike hasa kwenye mnashiriki kombe la shirikisho, mna Azam Sports Federation Cup, mna ligi kuu.
Yeah. Yeah.
Ligi kuu msimu ambao umepita mmechukua. Msimu huu si bado mechi zinaendelea au tuache muda?
Bado.
Au umeshamaliza?
Tunachukua, tushamaliza. Zimebaki game ngapi?
Bado, mechi bado.
Bado lakini zimebaki ngapi? Zimebaki ngapi ndugu yangu?
Kuna gap chache mechi kama kadhaa vile.
Chache sasa, hebu angalia kileleni nani katulia pale. Na kocha tumepoa.
Umepoa.
Ndio maana mara kwanza nilikwambia tumepoa. Haya.
Hakuna kuwashusha pale.
Hapana, hakuna. Angalia, tuna ubora kama t-shirt zetu zilivyo bora. Hivyo hatunaga kitu cha hovyo.
Haujakutana mwana Simba anatamani tamani hizo uzi.
Kuna rafiki zangu kama ni watano wanasema bwana mimi napoelekea kuna siku za kutumia picha, sina namba yangu. Kwa hiyo anasema bwana Wema, mimi nakuelekea huku tamia Yanga, kwa sababu si tu kwa ubora wa timu lakini pia ubora wa t-shirt zenu ambazo mnazitoa bwana zinanishawishi. Naweza kwenda nazo kokote, naweza kwenda nazo club, naweza kwenda nazo harusini, kokote. So jamani, rafiki zangu karibuni sana Yanga.
Sawa, tunamaliza sasa, tunamaliza. Tunamaliza na issue ya usajili. Mna Musonda, mna Mamadou, Mudathir Yahya, mmesajili msimu huu. Vitu vimekuwa vingi vingi sana.
Mmepiga bingo kwa mechi ambazo umeona umecheza. Mmepiga bingo.
Sasa wewe unaonaje? Yaani unauliza vitu ambavyo tayari una majibu. Kwa nini unauliza?
Mimi sina majibu.
Una majibu kwa
Yule mwamba Mamadou amecheza mechi moja pale. Umeona?
juzi katumbukiza mangapi huyu ndugu yangu? Si mawili. Tumecheza na Rhino Rangers. Katumbukiza mangapi?
Wanasema wale walikuwa bovu kidogo. Walikuwa bovu.
Sasa hao Rhino Rangers walete waweke na makolo tuone kama watakuwa bovu kweli.
Wale wanaosema Manyoka Nyoka FC sasa hivi wana magamba ya blue. Unajisikiaje kuhusiana na hii kauli?
Anasema kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Sisi ndo matema na tutaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo waendelee kusema nyoka, waendelee kusema whatever wanavyosema, lakini mwisho wa siku sisi tuna focus na target yetu ambayo tumeiweka.
Neno moja kwa Engineer Hersi. Neno moja kwa Engineer Hersi.
Asante, nimshukuru rais wangu wa club, Engineer Hersi. Umefanya kitu kikubwa sana, tunashukuru kwa usajili mkubwa, mnono, mzito. Shout out kwako. I say next time tutakuchagua tena. Kwa yani you are the best.
Bwana cameraman wangu anasema na swali moja.
Tumekubaliana jezi nyeusi ndo jezi za mauaji na jezi za bahati. Mmebadilishiwa, mmeletewa za blue, hamna wasiwasi.
Hakuna wasiwasi wote. Sio tu jezi kwanza basi, lakini sisi pia always tunakuwa na bahati. Kwa hiyo hata wengine tukivaa hata kijani pia tunafunga. Kwa hiyo hiyo haitusumbui.
Hata ingekuwa
Fresh tu tunapiga, hata msuli pia tunapiga.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.
Fresh sana, no.
Poa.
Hapa.